Salamu ndugu msikilizaji na mtazamaji popote pale ulipo, ninayeongea ni rafiki yako Raymond Sanga. Ninawasalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Pia niweze kuwakaribisha katika somo letu la leo ambalo limetukutanisha pamoja kwa tendo la imani, tukienda kujifunza somo linalosema ujumbe wa malaika watatu. Kuna vipengele vitatu ambavyo natamani katika somo hili tukaweze kuvifikia na tujifunze vizuri, tuweze kuelewa nini maana ya vipengele hivyo. Kipengele cha kwanza ni masalia, lakini kipengele cha pili sanamu ya mnyama, na cha tatu ni alama ya mnyama. Kwa hiyo kwa ujumla somo letu litajikita hapo: ujumbe wa malaika watatu, masalia, sanamu ya mnyama na alama ya mnyama. Na tutakwenda moja kwa moja kujifunza katika kitabu cha Ufunuo sura ya 14 mstari wa 6 na mstari wa 9 mpaka mstari wa 9. Pia tutamalizia katika fungu la 12 kwa sababu hapo kwa hakika ndipo palipo na kiini cha somo letu. Kwa ufupi, kitabu cha Ufunuo ni miongoni mwa vitabu bora sana katika Biblia. Na ukisoma katika Biblia binafsi mpaka sasa, sehemu ambayo nakutana na neno la heri ni katika kitabu cha Ufunuo sura ya kwanza mstari wa 3 kwamba yeyote anayekisoma kitabu cha Ufunuo ana heri, lakini sio tu asomaye, hata yule anayekisikia, anayesikia ujumbe uliopo ndani ya kitabu cha Ufunuo. Sasa unaweza ukajiuliza maswali mepesi ya mwanzo kabisa kwamba kitabu hiki kinahusiana na habari gani, kwa wewe ambaye hujawahi kusikia chochote au hujawahi kujifunza, au umeambiwa kitabu cha Ufunuo ni kitabu kigumu ambacho hakieleweki kabisa. Na katika makanisa mbalimbali kuna viongozi ambao wanasimama na kuwaambia washiriki ama waumini wao kwamba kitabu cha Ufunuo ni kitabu ambacho hakieleweki, tutajifunza mbinguni. Leo nakwambia hivi rafiki yangu unayenisikiliza, hapana. Kitabu hiki ni kitabu bora sana kujifunza, kwa sababu kitabu hiki kinakutanisha vitabu vyote 66 katika Biblia, vinakutana hapo na vinaifunga Biblia. Na ni kitabu ambacho kinaeleweka, kipo wazi kabisa, isipokuwa tunatofautiana elimu na namna upambanuzi wa maneno la Mungu na maandiko matakatifu kwa ujumla wake. Sasa kabla tujaenda mbali zaidi na kulisoma hilo fungu letu kiongozi la kitabu cha Ufunuo sura ya 14 mstari wa 6 mpaka wa 9 pamoja na fungu la 12, wacha tuweze kupata utangulizi mfupi ambao unakwenda kutuunganisha katika sura hiyo ya 14 na katika sura hiyo ya 14. Lakini kimsingi somo letu limejikita sana katika sura ya 12 mpaka sura ya 14, lakini tutaongozwa na mafungu hayo kutoka fungu la 6 mpaka fungu la 12 katika kitabu cha Ufunuo sura ya 10 na katika kitabu cha Ufunuo sura ya 12. Sura ya kwanza ya kitabu cha Ufunuo inatupatia utangulizi wa kitabu cha Ufunuo, kwamba nini kinaenda kuzungumziwa ndani ya kitabu cha Ufunuo. Kwa ujumla wake kitabu cha Ufunuo kinahusu nini, kinamhusu nani, na ilikuwaje mpaka kinaandikwa. Kwa hiyo sura ya kwanza inatupatia utangulizi, lakini sura ya pili na sura ya tatu kuna habari ya ujumbe kwa makanisa saba baada ya Yesu Kristo kuondoka. Alimtumia Yohana mwanafunzi wake aliyempenda sana, ambaye alikuwa wa mwisho kufa akiwa katika kisiwa cha Patmo, kuandika ujumbe huo na kutuma katika makanisa saba, ambayo kihistoria inaonyesha kuwa ujumbe huo wa makanisa saba katika sura ya pili mpaka sura ya tatu ulianzia kipindi kile katika kanisa lile la mitume lililoachwa kwa wakati ule, liliendelea, historia iliendelea ambako inakuja kuanguka na kutufikia na sisi mpaka mwisho wa historia ya dunia. Lakini leo sio ishu yetu kushughulika na makanisa hayo saba, mpaka wakati utakapofika tutajifunza kinagaubaga kuhusiana na makanisa haya saba na ukweli wake. Lakini sura ya 4 na sura ya 5 kuna habari ya zinazohusiana na yanayoendelea mbele ya kiti cha enzi mpaka kwenye kiti cha enzi chenyewe huko mbinguni. Kwa hiyo ukitaka kusoma vitu vinavyoendelea au vilivyopo katika kiti cha enzi na mengine mengi zaidi kuhusiana na kiti cha enzi kule mbinguni, utukufu wa Mungu, utasoma katika sura ya 4 na sura ya mpaka sura ya 5. Hapo utakuta information zote zimewekwa katika sura hizo. Lakini ukienda sura ya 6 mpaka sura ya 8 mstari wa kwanza kuna habari ya mihuri saba.
Ukisikia mihuri saba, mihuri saba, mihuri saba katika kitabu cha Ufunuo, moja kwa moja tunapata katika sura ya 6 mpaka sura ya 8 mstari wa kwanza. Na kutokea mstari wa pili na kuendelea, mstari wa pili wa kitabu hicho cha Ufunuo sura ya 8 mpaka sura ya 9 ni kuna habari ya matarumbeta saba. Habari ya matarumbeta saba. In fact, tunapozungumzia matarumbeta haya saba, ni moja kwa moja inavuta usikivu wetu kutazamia habari ya hukumu, kwa sababu kipindi cha kupiga baragumu katika historia wana Israel, baragumu ilivyokuwa inapigwa ama tarumbeta, ilikuwa inaashiria kuna tukio fulani linaenda kutokea hapo mbele, au hata wakati mwingine siku moja kabla ya hilo tukio. Vivyo hivyo katika kitabu cha Ufunuo kinavuta usikivu wetu kutoka katika kitabu cha Agano la Kale, linatuleta katika Agano Jipya mpaka mwisho wa historia ya dunia na wito wa kujiandaa na hukumu na maandalizi yake. Sasa tutajifunza zaidi hapo mbele kama nilivyokwisha kukwambia, kwa sababu leo tunahitaji kujifunza zaidi kwa habari za ujumbe wa malaika watatu na pambano kuu katika kitabu cha Ufunuo sura ya 14. Tukitoka sura ya 10, tumetoka sura ya 9. Sasa sura ya 10 mpaka sura ya 12 mapema kabisa kuna habari ya safari ya kanisa la Mungu na harakati za shetani ilikuwa akipambana kuliangamiza kanisa hilo, kuanza na kutaka kumwangamiza Yesu Kristo Bwana wetu aliyetufia msalabani kwa ajili yetu, na mwisho kanisa baada ya kushindwa kumuua Yesu Kristo, shetani anafanya harakati za kuhamia kulishambulia kanisa la Mungu. Kwa hiyo sura ya 10 mpaka sura ya 12 ya kitabu cha Ufunuo ni safari ya kanisa la Mungu na kazi yao ama utume wao, ambapo hapo sasa inatupeleka zaidi, tunaenda kuangalia zaidi katika sura ya 13 na sura ya 14 hivi punde. Sasa sura ya 13, sura ya 13, sura ya 13 ya kitabu cha Ufunuo. Lakini kabla tujaingia sura ya 13, naomba tuanzie katika sura hii ya 12. Kuna baadhi ya vipengele natamani tuweze kuviangalia, kisha katika sura ya 13, alafu sasa tuingie kwenye sura ya 14, tuyasome yale mafungu yetu kiongozi, tuangalie ajenda yetu ya leo iliyotufanya tuweze kumwomba Mungu atufundishe na tuweze kuyaelewa hayo mambo ambayo kwa hakika yanakwenda kubadilisha historia yetu ya maisha. Basi kabla tujaanza kuchanganua kilichomo katika sura ya 12 mpaka sura ya 14 ya kitabu cha Ufunuo, basi wacha tuombe, tumwalike Roho Mtakatifu akaweze kutufundisha, kutupa akili ya utulivu, usikivu na kutafakari kwa kina, kisha kile tutakachokipata kiweze kuwa na matokeo chanya katika maisha yetu, na kisiishie tu kwetu, bali kiweze kuhamia na kwa watu wengine pia. Basi tuombe. Baba wa mbinguni na Mungu mtakatifu, asante kwa upendo wako na neema yako. Umetulinda na kututunza hata masaa haya, jina lako litukuzwe. Tazama watoto wako, tunakuomba uendelee kuwa nasi, ukatufundishe na Roho yako Mtakatifu akaweze kuwa mwalimu wetu kiongozi, katika jina la Yesu Kristo, amina. Naam, nikuombe uweze kutega usikivu wako vizuri ili tuweze kuelewana katika somo hili nyeti kuanzia katika sura hii ya 12. Sasa tunaenda kuangalia kinagaubaga kile ambacho nimetamani Roho Mtakatifu ameniongoza kuwa tushiriki pamoja nawe kutafakari na kusikiliza ujumbe huu na tujifunze pamoja. Katika sura ya 12 kitabu cha Ufunuo, hapa tunapata historia fupi ya pambano kuu tangu lilipoanza mpaka litakapoishia. Tunapata historia fupi ya pambano kuu tangu lilipoanza mpaka litakapoishia. Tunapozungumzia pambano kuu, tunazungumzia vita iliyopo kati ya wema na uovu, au kati ya Mungu na Shetani. Na kimsingi Shetani tangu alipofanya harakati zake za kutaka kumpindua Mungu kule mbinguni na kufukuzwa, tayari alishashindwa. Lakini pambano hilo kushindwa kwake, unaweza ukasema sasa kama alishashindwa mbona bado anaonekana kuwa na nguvu? Ni kweli bado ana nguvu, lakini alishashindwa. Kuna muda tu maalum ambao amepewa kuendelea kutawala, ili kwamba huo muda utakapoisha aweze kuondolewa na kusambaratishwa kabisa. Na Mungu ana lengo kubwa na ni zuri kwa la kumwendelea kumwacha shetani aendelee kutawala na kuendelea kuwa hai mpaka masaa haya.
Sasa katika sura ya 12 unapata historia ya kwamba Yesu Kristo anazaliwa. Alipozaliwa shetani alikuwa anafanya harakati ya kumuua, kwa sababu tangu mbinguni ajenda yake ilikuwa ni kumpindua Yesu na kuchukua nafasi yake. Hiyo ndio ilikuwa ajenda kubwa, na hata sasa ndio ajenda yake, ingawaje anajua hawezi kufanikiwa. Anajua hata yeye mwenyewe kuwa hawezi kufanikiwa na alishashindwa. Na kifo cha Yesu Kristo msalabani kiligongelea msumari au kilitia muhuri hukumu ya shetani. Kwa katika sura ya 12 unapata historia ya namna ambavyo Yesu Kristo alizaliwa katika kutoka kwa miongoni mwa Wayahudi, na shetani alifanya harakati. Tunafahamu hicho kisa vizuri. Yesu alivyozaliwa, mfalme alikuwa anatawala wakati ule kule Uyahudi, yule mfalme wa Kirumi alikuwa anataka kumuua, lakini alishindwa. Mungu kwa namna ya pekee aliweza kumwepusha na mikono ya kifo. Ilikuwa ni mipango ya shetani mwenyewe. Alishindwa mbinguni, akaja duniani. Yesu alivyokuja duniani akataka kumuua, napo akashindwa tena. Lakini baadaye Yesu analiacha kanisa lake na kulipatia ujumbe kupeleka kwa ulimwengu wote. Yaani watu waihubiri Injili kisha wamrejee yeye, kwa sababu wakati Yesu amekuja mataifa yalikuwa ni mengi sana na yaligawanyika kutokea katika mnara wa Babeli pale. Lakini watu hao walikuwa wamchi Mungu wa mbinguni wa kweli. Kila mmoja alikuwa ana namna yake ya kuabudu. Lengo kubwa la Yesu Kristo kuja, miongoni mwa malengo muhimu ukiacha kufa msalabani, ilikuwa ni kuwaunganisha mataifa yote na kuwaongoza kwa fimbo ya chuma. Yaani wote tumkubali kuwa yeye ndiye mfalme na kisha aweze kutupa ile tunu. Sasa kazi hiyo ya kuweza kusambaza au kupeleka injili yake kwa mataifa mengine, baada ya yeye kufanya sehemu yake katika ile miaka mitatu, aliacha mikononi mwa wanafunzi wake. Na wanafunzi wake hao ndio kanisa la kwanza kipindi kile, kanisa la Efeso. Wao waliendelea kufundisha wengine na wengine wakaendelea kufundisha wengine, kanisa likazidi kukua. Kanisa lilikuwa linazidi kukua kwa kuwa shetani aliona sasa ameshashindwa kwa mara nyingine. Sasa akaweka mipango ya kuweza kutaka kulishambulia kanisa, kuliangamiza hili kanisa. Sasa kwa kuwa ameona mbinu za kwa sababu aliamua kutumia mbinu ya kwanza kuwaua wale Wakristo waliokuwa wanajiita Wakristo wakati ule. Ilikuwa yani wewe ukiwa Mkristo adhabu yako ni kifo, unaonekana ni gaidi na vitu vingine. Lakini sasa kwa kuwa aliona sasa kwa kuwaua Wakristo hawa walikuwa wanazidi, yani akiua mmoja, anazungumza kibinadamu, alikuwa akiua mmoja wanazaliwa Wakristo wengine mara 10 zaidi ya yule mmoja. Kwa baadaye akaona hapana, adhabu ya mateso au njia ya kuleta mateso kwa kanisa la Mungu haitoshi na haifai. Akabadilisha njia nyingine kwa kuingia ndani ya kanisa, kuingiza mafundisho potofu ndani ya kanisa, kwa sababu anajua Mungu akae sehemu ambayo ina mambo mawili. Yaani Mungu anataka kama umechagua moja ni moja, kama umechagua mbili ni mbili. Kwa hiyo sasa mdanganyifu huyu shetani akaamua kuingia kwa kanisa kwa njia mbalimbali kupitia utawala wa Rumi kulivuruga kanisa, na alifanikiwa kwa sehemu kubwa sana. Lakini sasa licha ya kufanikiwa kwake kwa sehemu kubwa kwa wakati huo, bado Mungu aliendelea kutunza watu wachache wale ambao walidumu kutunza ule ukweli wa Mungu. Kwa sababu wakati ule mafundisho mengi yaliingia kanisani, lakini kuna wengine walikuwa wakipingana nayo. Miongoni mwa mafundisho ambayo yaliingia ndani ya kanisa potovu ikiwemo na utunzaji wa sabato ya siku ya Jumapili, lakini pia huwezi kuacha habari ya ubatizo wa maji machache. Hizo zote ziliingia katika karne ile ya tatu katika kanisa la Mungu. Na baadaye watu wa Mungu walipoona sasa kanisa hili limeshachafuka, machafuko yanazidi, viongozi wananunuliwa, viongozi wao ndo wanatumika kuwakandamiza Wakristo wenzao. Wale walioamua kubaki na ukweli wa Mungu kutoka ile karne ya kwanza mpaka karne hiyo ya tatu na kuendelea, wengi wao waliamua kukimbia kwenda milimani na kujificha huko mapangoni na kuendeleza maisha yao ya uaminifu kwa Mungu na kumwabudu Mungu kama vile anavyotaka. Sasa hiyo ni historia fupi ya pambano kuu katika sura ya 12 tunaipata hapa, pambano kuu lilipoanza mpaka linapokuja kuishia. Na hawa masalia waliobaki, wale wachache walioenda kujificha katika milima huko ya Alps kipindi hicho, baadaye walirudi tena mjini baada ya miaka mingi kwenda kuzaa watoto wao kuwafundisha neno la Mungu. Wale walirudi tena mjini kuja kufundisha neno la Mungu kwa njia za pekee. Waliamua kusambaa kwenda katika mataifa mbalimbali kufundisha ukweli wa Mungu, kwa sababu Hiyo ndio kazi ambayo Yesu Kristo aliacha mikononi mwa wanafunzi wake. Na yeyote yule ambaye anayeongoka kupitia wanafunzi wake aliowaacha kwa jumbe zao, wao wanachukua ujumbe ule ule wanatakiwa kuupeleka kwa mataifa mpaka ujumbe ufike kwa mataifa yote. Kisha ndipo hukumu itakuja. Yesu hawezi kuleta hukumu bila kupeleka injili au bila injili kufika kwa mataifa mengine. Sasa hivi kipindi tunachoishi sasa, ujumbe ulishatoka huko milimani, ulishatoka kwenye mapango, ulishatoka huko walikojificha, ukasambaa kwa changamoto nyingi, ulipitia katikati changamoto nyingi, wana matengenezo na historia ipo katikati hapo kubwa sana mpaka umetufikia na sasa. Na kipindi hiki kuna watu ambao Mungu ameendelea kuwalinda na kwa sababu ya uaminifu wao katika kutunza ujumbe wake kama ulivyo, yani kutunza neno lake kama lilivyo. Na hao ndio ambao watakaodumu mpaka kipindi cha mwisho kufunga historia ya dunia. Na hao ndio wanaitwa masalia, yani wachache waliobaki kutoka kwa wale wengi waliokwisha kupita na wengine walipotelea kwa shetani huko. Sasa tutaelewa vizuri kuhusiana na habari za hawa masalia hapo mbele, kwa sababu kipindi hiki kwa hakika kinahusu mpaka wakati wetu huu wa sasa. Na hivi punde historia ya dunia inakwenda kufungwa, na hawa masalia ndio watakaoenda kufunga historia ya dunia. Hawa masalia Mungu ndio anawatumia kwa ajili ya kufunga historia ya dunia. Sasa sura ya 13 yenyewe, sura ya 13 ni muunganiko wa sura ya 12. Kumbuka nimekwambia sura ya 12 ni ufupisho wa pambano kuu lilipoanza kati ya wema na uovu, tangu lilipoanza mpaka litakapoishia. Huo ni ufupisho. Sasa sura ya 13 inatoa mwendelezo wa pambano kuu lilipoanza na nini kinachoendelea sasa. Baada ya shetani kuona alishindwa kumuua Yesu Kristo wakati ule, na wale aliowaacha, baada ya kuona kutumia njia ya kuwaua haikuwa solution ya kuweza kuangamiza, isipokuwa alitumia namna ya kuingiza mafundisho potovu. Sasa sura ya 13 inatuonyesha kwamba ukisoma sura ya 13 utakuta kuna mnyama kutoka baharini na mnyama kutoka nchi kavu na joka wanaungana pamoja, wanatengeneza utatu mchafu. Tunapozungumzia mnyama kutoka baharini, tunazungumzia utawala wa Rumi ambao baadaye kutoka katika utawala wa Rumi wa kipagani ukawa utawala wa Rumi wa kidini na kuanzishwa kanisa Katoliki, na hilo ndio limekuwa likiendeleza mambo yote ambayo yamekuwa yakifanyika tangu kipindi kile, ambayo ndani yake yalikuwa na mafundisho potovu ambayo Mungu kwa hakika hakuwahi kuyakubali. Sasa kanisa hili la Rumi au kanisa hili la Roman Catholic baadaye linakuja kuungana na mnyama kutoka nchi kavu. Mnyama kutoka nchi kavu kwa kifupi kabisa, kwa sababu hatuingii ndani zaidi kuhusiana na kuangalia mnyama kutoka baharini, mnyama kutoka nchi kavu, kwa ufupisho tu. Tunaposema mnyama kutoka nchi kavu, tunamzungumzia taifa la Marekani. Kipindi ambacho limeibuka baada ya wale watumishi wa Mungu waliotoka huko mapolini, kipindi kile cha mateso kwa ujumla wake, na waliamua kutafuta sehemu ambayo au kutafuta taifa ambalo wao wanaruhusu uhuru wa kidini. Na taifa la Marekani kwa kuwa kipindi hicho kipindi linainuka liliruhusu uhuru wa kidini, lilipokea watu wengi sana, watu wengi sana, haswa wana matengenezo. Walikuwa na tunapozungumzia wana matengenezo ni wale ambao wanapinga mafundisho ya kanisa Katoliki au wanapinga mafundisho ya uongo wa shetani. Hao ndio wana matengenezo. Kwa wana matengenezo wengi wakakusanyika katika taifa hilo na injili ikaanza kukua sana huko. Sasa huyu mnyama kutoka baharini, shetani mwenyewe, utawala wa Rumi. Baada ya kuona sasa hapa nifanyaje, hawa watu nimeshawakosa, licha ya kuwaua na kufanya hivi na mengi mengi ambayo wameyafanya, wamekimbia mahali mahali. Sasa baadaye anakuja kutengeneza namna kuungana na taifa hili la Marekani kuweza kuwaangamiza au kuwavuruga hawa wa Protestant au hawa wanaofanya matengenezo ya imani ya kweli. Sasa hakuishia hapo shetani, kwa sababu huyu ni shetani, ila ameamua kutengeneza utatu mchafu ili kuweza kushiriki pamoja kuangamiza hao ambao wanajifanya vielele vya kufundisha ukweli. Sasa unaona mnyama kutoka baharini anaungana na mnyama kutoka nchi kavu ambaye ni Marekani. Mnyama kutoka baharini ni nyoka mwenyewe, lakini kupitia mgongo wa Rumi. Lakini joka dragon ni shetani mwenyewe moja kwa Kwa moja. Kwa hiyo wanatengeneza utatu mchafu kwa ajili ya kuwashambulia hawa waliosalia, hawa masalia, wale ambao wanaendelea kutafuta ukweli na kuulinda na kutunda, kwa sababu ukweli kwa hakika kuna kipindi kilipita hapo, zama za giza zile, neno la Mungu lilipotea, lilipotea kana kwamba likaonekana limepotea kabisa, lakini kuna watakatifu wachache ambao walibaki na hao ndio waliotufikisha mpaka sasa na tunavyoendelea. Sasa baada ya kutengeneza utatu mchafu, huyu shetani alivyotengeneza utatu wake mchafu, lengo la kwanza kubwa ilikuwa na inaendelea kushambulia utatu au uungu wa Mungu. Uungu. Kwa hiyo huu utatu unashambulia uungu katika utatu, katika nafsi zake tatu, kuonekana mafundisho ambayo Mungu anayatoa na sura ya Mungu kwa uhalisi wake, sura ya Mungu ya upendo, kuwapenda wanadamu na kuonyesha njia zote na namna ya mipango ya ukombozi kwa kuwatoa katika mikono ya shetani. Yeye anafanya harakati kuweza kuonyesha kuwa huyu Mungu ni mbaya. Dragon ambaye ni joka katika huo utatu mchafu anamshambulia Mungu Baba, anachafua na kuharibu kabisa sura ya Mungu Baba. Lakini huyu mnyama anayetoka baharini, yeye anapambana na mwana, yani Yesu Kristo. Lakini huyu mwingine ambaye ni Marekani, mnyama kutoka nchi kavu ambaye mwanzo alionekana ni mwema sana na watu wengi walikimbilia kwake, baadaye amegeuka, amebadilika, hata wengine wasijue hata sasa. Yeye anapambana kuharibu sura na kazi ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kwa ujumla wake huu utatu mchafu unapambana na kuchafua au kuharibu taswira ya kiti cha enzi na uhalisia wake wa Mungu mwenyewe. Kazi nyingine ya pili kubwa ambayo utatu huu mchafu unashughulika nayo, baada ya kuona walishindwa kumua Yesu Kristo na kuwaua hao masalia, sasa walikuja na nguvu nyingine, kwa sababu waliamua kulishambulia kanisa. Nakumbuka katika sura ya 12. Sasa wanaongeza nguvu na mipango mingi ya kuwavuruga na kuwavuruga na kuongeza mateso, kwamba yale mateso waliyofanya kipindi kile wameona hayatoshi. Ndio maana tunaambiwa kuna ziki kuu inayokuja hapo mbele ambayo mfano wake haijawahi kutokea. Hiyo ni kazi ya utatu mchafu na harakati zake. Kuna vikosi sasa hivi vinavyoendelea, vipo mahali mahali, na kwenye kila taasisi kuna maagenti wao ambao wamewatuma au wanaitwa majesuit. Tutajua kuangalia hapo masomo yanayofuata. Kuna vitu vingi tunaenda kujifunza. Naomba endelee kufuatilia masomo haya na chaneli hii, utaweza kuona vingi ambavyo pengine huko mwanzo kuvielewa vizuri. Kwa hiyo lengo la pili lingine baada ya kuungana huu utatu mchafu ni kuweza kushambulia kwa nguvu zaidi hawa masalia na kuhakikisha wanawapoteza. Lakini tumaini ni kwamba hawatawapoteza wote. Wapo watakao kubali kupotea, lakini hawatawapoteza wote. Na wengine wataponyoka kutoka kwenye mikono yao ambao wamewateka mpaka sasa kwenye makanisa mbalimbali. Watatoka huko, wataingia kwenye kundi la masalia na wao watafunga historia ya dunia wakiwa na ushindi mkubwa, na shetani ataaibika kwa jina la Yesu. Sura ya 14. Twende kwenye sura ya 14 ili sasa tuone ujumbe wa malaika watatu, maana upo hapa, tunaenda kuona kwa undani na tuone sasa mikakati hiyo ya shetani ya kulishambulia kanisa kwa nguvu zaidi aliyoiweka itakwenda kuishia wapi na ni namna gani ya kuikimbia. Tutaijua tu mitego ya shetani, tutaijua mingi. Na miongoni mwa mitego ambayo ipo mpaka sasa ni artificial intelligence, hayo mambo yanayoendelea, harakati za ushoga zinazoendelea na vingine vingi, vipo vingi vingi. Umoja wa Mataifa wanakaa kila siku, tuungane tufanye hivi na hivi. Hizo zote ni harakati za kutaka kuwakandamiza na kuangamiza wa masalia. Ila kwa kuwa watu hatuna muda mzuri wa kutafakari na kujifunza neno la Mungu, tunakuwa gizani na mambo mengi yanatupita. Sura ya 14 ya kitabu cha Ufunuo. Sura ya 14 ya kitabu cha Ufunuo. Hapa tunapata ujumbe unaoonyesha ushindi kwa kanisa hili la masalia waliobaki. Yaani wale ambao wameutunza ukweli wa Mungu wote kikamilifu na kuushikilia. Tunaenda kuwaona hapa sifa zao, au ili kanisa la Mungu tunaenda kuona sifa zao, lakini pia ni namna gani wanavyoshambuliwa, lakini pia kama haitoshi tutaona namna ya kuweza kukabiliana na hayo mashambulizi kutoka kwa shetani mwenyewe, kwa sababu tumeona shetani ameungana na vikosi mbalimbali na ameweka mipango mbalimbali kuwashambulia masalia Au watakatifu wa Bwana, wale walioamua kuishi ukweli wa Mungu kama ulivyo. Kwa hiyo sura ya 14 ni ushindi kwa hawa masalia. Ushindi huo masalia wanaupata vipi? Ushindi wa masalia unapatikana kwa kuuishi na kuupeleka ujumbe wa malaika watatu kwa watu wengine. Yaani, kwanza wanaupokea ujumbe wa malaika watatu, wanauishi, alafu wanaupeleka kwa watu wengine. Kwa hiyo sasa, kwa kufanya hivyo, mwisho wanapata ushindi. Je, ujumbe huo wa malaika watatu ni upi? Maana najua mpenzi mtazamaji na msikilizaji unatamani kusikia kwa wale ambao hawajawahi kusikia kabisa. Lakini kwa wale ambao tumeusikia ujumbe wa malaika watatu, sivyo ambavyo tumeusikia na vile ambavyo tunaishi. Yaani kuna ambao tumeshafundishwa ujumbe wa malaika watatu, lakini namna ambavyo tumefundishwa na namna ujumbe wa malaika watatu unavyotakiwa kuwa ni tofauti. Lakini kama haitoshi, namna ambavyo tunaishi sio kana kwamba watu ambao wamepewa ujumbe wa malaika watatu. Tunakwenda kuona. Sasa tunaenda kusoma katika sura ya 14 mstari wa 6 mpaka mstari wa 9. Tunaenda kuchambua ujumbe wa malaika wa kwanza, tutachambua ujumbe wa malaika wa pili, kisha ujumbe wa malaika wa tatu. Alafu tutaenda kumalizia hayo ya kuwafanya hawa malaika hawa masalia waweze kuwa na sifa ya kuitwa masalia na nini wafanye wazidi kuwa salama. 14 fungu la 6 kitabu cha Ufunuo. Tutasoma mpaka mstari wa 7 kwa ajili ya kuona ujumbe wa malaika wa kwanza. Kisha tutasoma fungu la 8 kupata ujumbe wa malaika wa pili, na kisha tutamalizia na ujumbe wa malaika wa tatu kuanzia fungu la 9. Sasa nasoma. Kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu, mwenye injili ya milele, hawahubiri hao wakaao juu ya nchi, na kila taifa na kabila na lugha na jamaa. Akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemichemi za maji. Mpendwa, ujumbe wa malaika wa kwanza unatoa wito kwa kila lugha, kwa kila jamaa, kwa watu wote waliopo duniani. Wanapewa wito wa kumcha Mungu na kumtukuza. Sasa je, tumche Mungu na kumtukuza Mungu gani? Mungu Shiva wa Wahindu au Mungu gani au Mungu gani au Mungu gani? Jibu ni kwamba inatujibu katika mstari wa 7, yeye aliyezifanya au aliyeziumba mbingu na nchi na bahari na chemichemi za maji na yote tuliyoyasoma hapo. Kwa ujumbe wa malaika wa kwanza ni wito wa ibada kwa Mungu wa kweli. Kwa hiyo kwa kifupi, tunapaswa kuelekeza ibada zetu zote tunazozifanya na kila tendo lolote tunalolifanya kwa Mungu aliyezifanya mbingu na nchi na vyote ambavyo vimeumbwa na yeye. Na kimsingi kila kilichoumbwa huyu Mungu muumbaji ndiye aliyeumba katika zile siku 6 za mwanzo. Huo ndio ujumbe wa malaika wa kwanza. Sasa ujumbe wa malaika wa pili. Kabla ujumbe wa malaika wa pili, inatupasa tukumbuke kuwa ujumbe wa malaika wa kwanza unatuita kufanya ibada ya kweli, kuelekeza ibada ya kweli kwa Mungu muumbaji, kwa sababu muda umeisha, hukumu inakuja. Ukikuta umwabudu Mungu ambaye amezifanya mbingu na nchi na bahari na chemichemi za maji, wewe hauna bahati. Wewe hauna bahati. Lakini kwa wale wote watakaokubali kurejesha ibada ya kweli kwa Mungu muumbaji, hukumu itakapofika wao watakuwa salama. Hiyo ndio siri ya kwanza katika ujumbe wa malaika watatu. Na ndio maana shetani anapambana sana hawa watu kwanza wasiujue ujumbe wa malaika watatu vizuri, waendelee kumtumikia yeye pasipo kujua, kwa sababu kuna namna nyingi ambazo watu wanamtumikia shetani pasipo kujua. Na ujumbe wa malaika watatu unapinga uongo wa shetani wote. Yeye anajiita Mungu. Ujumbe wa malaika wa kwanza unasema mcheni Mungu na kumtukuza. Mungu gani? Mungu aliyefanya mbingu na nchi. Haya, shetani amefanya nini na nini? Hajaumba hata mchanga. Hata carbon dioxide hajawahi kuiumba. Tuache oxygen, carbon dioxide hajawahi kuumba. Hata kijiti, hata nywele moja shetani hawezi kuumba hata nywele moja. Kwa hiyo unapovuta usikivu katika ujumbe wa malaika wa kwanza, tayari unakufanya umkimbie shetani na uachane naye na uongo wake, kwa sababu yeye ndo anajifanya Mungu na vitu vingine. Ujumbe wa malaika wa pili fungu la 8, 14 fungu la 8 kitabu cha Ufunuo anasema, kisha mwingine malaika wa pili akafuata akisema, Umeanguka, umeanguka Babeli, mji ule ulio mkubwa, maana ndio uliwanywesha mataifa yote mvinyo ya ghadhabu ya uasherati wake. Sikiliza mpenzi mtazamaji na msikilizaji wangu. Ujumbe wa malaika wa pili, baada ya ujumbe wa malaika wa kwanza kuvuta usikivu wako kupeleka ibada ya kweli kwa Mungu muumbaji, unapofika kwa Mungu muumbaji ana utaratibu wake, kwa sababu umetoka katika utaratibu wa Mungu mwingine ambaye huenda ulikuwa na mwabudu kwa kutokujua, na wengine wanamwabudu kwa kujua, kwa sababu kama wengine waliamua kuacha imani zao za kumwabudu Mungu, wakaamua kuwa washirikina, wakaamua labda wengine walianguka katika habari mbalimbali za uzinzi, uasherati, ulevi na matendo mbalimbali ambayo hayampendezi Mungu. Wengine wanajua kabisa na wanatamani kuachana hayo matendo mabaya, lakini kuna namna ambavyo wana udhaifu ambao kwa kweli wanahitaji nguvu ya ziada kuweza kuya escape hayo maisha. Kwa hiyo sasa unapotoka katika ufalme mwingine ni kama tu unavyotoka katika nchi ya Tanzania unavyoenda labda Kenya au Marekani. Kuna constitution tofauti, katiba tofauti. Katiba ya Tanzania haifanani na ya Kenya, katiba ya Kenya haifanani na Marekani, wala Marekani haifanani na sehemu nyingine labda Zambia na vingine vingine. Kuna vipengele vinafanana lakini haifanani yote. Kwa vivyo hivyo unavyotoka kwa shetani, unavyopanga kupeleka ibada yako kwa Mungu, Mungu anakupa utaratibu wake. Na ujumbe malaika wa pili ndio utaratibu wote wa Mungu unapatikana hapa. Ukiunganisha jumbe zote tatu, lakini mwanzo wa utaratibu wa maisha yanayompendeza Mungu katika utawala wake unaopata katika ujumbe wa malaika wa pili. Kwa nini? Kwa sababu ujumbe wa malaika wa pili unatoa wito wa kufanya matengenezo. Na tunapozungumzia matengenezo ni total reformation katika masuala ya kijamii, katika masuala ya kiuchumi. Kama wewe ulikuwa katika jamii, ulikuwa kazi yako ni mlevi, unapiga watu, unafanya matendo yote maovu katika jamii, vuta bangi, na yani shughuli zote mbaya ambazo hizo ni za shetani ambazo tunazifahamu na tusizozifahamu. Kwa kusoma neno la Mungu tunaendelea kujifunza kuzifahamu. Hizo unapaswa kuziacha. Lakini pia matengenezo mengine unaingia katika masuala ya kiuchumi. Kama ulikuwa unafanya kazi kwa njia haramu na kupata pesa, hata kama ni tajiri kiasi gani, unapaswa kustop, kuachia hapo na kuendeleza maisha ya usafi yanayompendeza Mungu, kwa sababu unaenda katika utawala au unaingia katika utawala mwingine. Na hiyo inatuandaa kwa ajili ya utawala ule tunaotegemea kuja, utawala wa milele, Yerusalemu, mbingu mpya na nchi mpya. Lakini pia kama kwenye maisha ya kihisia wewe ulikuwa, hiyo inaingia katika social pia, katika masuala ya kijamii, labda ulikuwa na wake wengi, au ulikuwa unamsaliti mume wako, unamsaliti mke wako na mengine, yani na mengine mengi, mambo ya ovyo ambayo ulikuwa ukiyafanya, unapaswa kuyaacha, ni matengenezo. Lakini kwenye masuala ya kiafya, physical issues, kama ulikuwa unakula tu kila kitu, unakula nguruwe, unakula panya, unakula mjusi, unakula mende, unakula kenge, unakula simbilisi, yani vyote hivyo unapaswa kuviacha na unapaswa kula sasa kwa mujibu wa maandiko matakatifu yanataka ule vipi. Lakini hauishii hapo, tutakwenda kuona ndani zaidi. Hauishii hapo. Katika matengenezo ya afya kuna misingi mingi. Kwa mfano sisi Waadventista wa Sabato tumepewa namna ya ulaji bora, tule nini tusile nini. Tutakiwa tufanye matengenezo sasa ya kuacha ulaji wa nyama na kurudi katika maisha ya kutumia vitu vya asili, kwa sababu ulaji wa nyama ulikuja baada ya dhambi kuingia, na kwa sababu lile gharika Mungu aliloleta katika kipindi cha kina Nuhu iliangamiza vitu vingi, Mungu akamuongezea mwanadamu chakula na akamwekea utaratibu ule nini usile nini. Lakini kwa kuwa tupo katika harakati za kurejesha ile sura ya Mungu iliyopotea kule bustani ya Eden, Mungu bado anatutaka turejeshe, tuanze kuyazoea maisha mbinguni kabla tujafika mbinguni. Na miongoni mwa maisha ambayo mbinguni yapo, kule hakuna habari ya kula nyama, hakuna habari ya kuchinjana chinjana kule, kuchinja labda sijui kuku, kuchinja ng'ombe. Inatupasa kufanya matengenezo kuweza kushinda na uchu wa chakula wa tamaa mbalimbali, kwa sababu vitu hivi kwa asili yake, na sayansi unakubaliana na mimi, vinaongeza vichocheo mbalimbali vya uchu wa hasira, tamaa ya vyakula. Yani nadhani wewe kama ni mpenzi sana wa kula nyama za kuchoma, kuna namna ambavyo ukipita ukuta sehemu wanachoma nyama, kuna namna ambavyo unajisikia, unajua mwenyewe unajisikiaje. Kwa Mungu anatutaka tufanye matengenezo pia katika kipengele cha afya. Lakini pia katika kipengele muhimu cha elimu, elimu ya kweli ambayo inaingia kwenye social ndani yake humo. Najaribu tukugusa baadhi ya vipengele. Elimu ya kweli, tunapaswa kujifunza sasa elimu ya kweli kwa ujumla wake, ambayo ni neno la Mungu, ambayo hiyo ndio itatupatia, itagusa katika masuala yote, nyanja zote za binadamu katika maisha ya mwanadamu. Kwa hiyo hiyo ni total reformation, sura ya ujumbe wa malaika wa pili.
Total Reformation. Ujumbe wa malaika watatu. Ujumbe wa malaika watatu unasema, nasoma mstari wa 9 kitabu cha Ufunuo sura ya 14 na mstari wa 9. Nasoma: na mwingine malaika watatu akafuata akisema kwa sauti kuu, mtu awaye yote akimsujudia huyo mnyama na sanamu yake na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake au katika mkono wake, yeye naye atakunywa katika mvinyo ya ghadhabu ya Mungu iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji katika kikombe cha hasira yake, naye atateswa kwa moto na kiberiti mbele ya malaika watakatifu na mbele ya mwana kondoo. Mstari wa 11. Na moshi wa maumivu yao hupanda juu hata milele na milele, wala hawana raha mchana wala usiku, hao wamsujudio huyo mnyama na sanamu yake, na kila aipokeaye chapa ya jina lake, na kila aipokeaye chapa ya jina lake. Sikiliza watu wa Mungu, ujumbe wa malaika watatu unatuambia hivi, unatoa wito. Ujumbe wa malaika watatu kwa kifupi kabisa ni wito. Baada ya kujua, baada ya kuamua sasa, yaani kuna watu tayari wamesikia habari ya Mungu, wa kumcha Mungu kweli wa kweli, lakini bado wanajifikiria fikiria, lakini wameshapewa mwongozo wengine, lakini bado unawashinda. Maana hata miongoni mwa kanisa la Mungu wa Adventista wa Sabato tuna miongozo mingi, yani tuna Biblia, tuna roho ya unabii, lakini sisi wenyewe tunakanyagana humo ndani. Huyu anasema hivi, huyu anasema hivi, na ukweli mwingine uko wazi kabisa. Sasa baadaye Mungu anachoamua kufanya, anatoa wito kwa ujumbe wa malaika watatu. Anasema malaika mwingine huyo watatu akafuata akisema kwa sauti kuu, mtu awaye yote akimsujudia huyo mnyama na sanamu yake na kuipokea chapa kutoka kwenye kipaji cha uso wake na katika mkono wake, yeye naye atakunywa katika mvinyo wa ghadhabu ya Mungu iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji katika kikombe cha hasira yake. Sikiliza kwa kifupi, utasoma vizuri hayo mafungu tena. Mungu anasema hivi, baada ya kujua yale ambayo yote tunapaswa kufanya, ya kwanza kumcha Mungu wa kweli na utaratibu wake ametupatia, anatoa wito ya kumkimbia huyo mnyama na sanamu yake. Tunapozungumzia mnyama, huyo ni utawala kwa ujumla wake, lakini hapa katika dhima hii tunazungumzia mafundisho ya shetani. Unaposikia atakayepokea sanamu ya mnyama na chapa ya mnyama, kwa ujumla wake huyu Babeli ambaye katika sura ya pili kwa kupitia mvinyo, unapozungumzia mvinyo katika sura ya pili ni mafundisho mapotovu ambayo yameingizwa ndani ya kanisa. Hayo ni mafundisho potovu yote ambayo yameingizwa ndani ya kanisa. Sasa ndio hayo ambayo nimekwisha kuyataja, kwa mfano habari ya kula chochote na vingine vingine. Sasa katika sura hii, katika ujumbe wa malaika watatu unatolewa wito ya kuwa atakayeendelea kupokea madanganyo yake huyo Babeli. Na tunapozungumzia Babeli ni Roma, kanisa la Roma Catholic ambalo nyuma yake ni shetani mwenyewe kama tulivyokwisha kuona katika utangulizi uliopita. Atakayeendelea kupokea hayo na kuyaishi, kwa sababu ndani ya kanisa leo hii yapo hayo yameingizwa kwa njia za siri na yanaendelea. Ukisikia sanamu ya mnyama, atakayeendeleza hiyo, atakayepokea hiyo sanamu ya mnyama na baadaye, kwa sababu kwa kuwa sanamu ya mnyama ni maandalizi ya chapa ya mnyama ambayo 666, baadaye kwa undani wake huko sheria ya Jumapili na mengine mengi sitaki kuwazungumzia kwa sasa. Lakini atakayepokea sanamu ya mnyama, huyo anayepokea hiyo sanamu ya mnyama, sanamu ya mnyama ni mafundisho potovu yaliyoingizwa miongoni mwa Waprotestanti. Ni mafundisho potovu ambayo yameingizwa ndani ya kanisa ya Kiprotestanti. Na kwa hakika kanisa ya Kiprotestanti ni kanisa la Adventista wa Sabato ambao wao wamefanikiwa kubadilisha, kurudi kwenye kusali siku ambayo Bwana alitaka watu waabudu tangu uumbaji. Au wengine wanajiita, lakini kwa hakika hawajafuzu kuingia hapo. Na ndio maana yeyote anayehitaji kuwa miongoni mwa wanachama wa kanisa la Mungu anapaswa kubadilisha kila kitu. Lakini leo hii ndani ya kanisa la Mungu tayari sanamu ya mnyama ipo, japokuwa bado inaendelea kutengenezwa, haijapigwa muhuri kuwa sasa imekamilika. Inaendelea kutengenezwa na inaendelea kufanya kazi ndani ya kanisa. Miongoni mwa sanamu ya mnyama, yani yale mafundisho potovu kutoka huko nje kuingizwa ndani kwa Protestanti, ni habari ya ubatizo wa watoto. Nadhani kuna watu tayari wana ushahidi, wameshaona Adventurers sasa hivi wanabatizwa kanisa la Adventista wa Sabato.
Tumesimama kutetea ubatizo wa kweli kwamba mtu anatakiwa kubatizwa awe mtu mzima, amechagua mwenyewe, amejitambua. Mtoto wa miaka 9, miaka 8 anabatizwa sasa hivi. Huyo ni mtoto. Na tunakubali adventurers hao ni watoto tu. Hata hawajitambui hao. Muda wowote tu anaweza kubadilika. Lakini leo hii utunzaji wa Sabato. Sabato mtu anafungua kwanza, anafungua saa 2 usiku. Yaani ndo anatoka kazini. Ijumaa saa 2 usiku ndo anarudi anatoka kazini. Oh, wengine sababu nyingi. Oh, foleni, sababu nyingi nyingi tunatengeneza, sababu nyingi sana. Mwingine muda wa kwenda kufungua Sabato jioni ile, jua linapozama, yeye ndo anaenda sokoni kununua vitu, anapika mpaka saa 3, wanalala wafungue hata Sabato, asubuhi ndo ananyosha, anaenda kanisani. Kanisani kwenyewe akienda anarudi saa 6. Akisharudi saa 6 arudi tena, akirudi nyumbani mchana anakula chakula, anakaa tu miguu juu, anawasha TV hapo sinema zetu. Au anachati, anacheza magame, siku inaendelea kuisha. Sabato inaisha, fungi ibada. Yaani anaishi tu, anatunza anavyojisikia yeye. Na amekutana na wachungaji ambao wao wenyewe wanajali matumbo yao tu. Ah, hamna shida. Hayo mambo wewe ukitunza Sabato hivi, wewe hao ni Mafarisayo, haitunzi hivi. Sabato ina utaratibu wake, upo wazi, lakini leo hii watu tumeirahisisha. Haya, kwenye makambi nabii anashauri yasichinjwe mang'ombe, si manini nini. Maushauri kibao tumepewa wengi wa Adventista wa Sabato. Makambi yafanyike vipi na kila kitu, tuvae vipi, tule nini, tule nini, tuvae nini. Lakini leo hii tena wengine tumeenda mbali. Kanisa la Adventista wa Sabato lilikuwa linafahamika vizuri kabisa kwa sifa kubwa ya kutokusuka, lakini sasa hivi unakutana na wachungaji wengine wanafundisha wachungaji wenzao, kawaambieni watu wasuke, waacheni tu, hamna shida. Wakati huo Ellen G. White anakuambia hii ni agano la milele, habari ya kusuka, kwamba hakuna kusuka, hilo ni agano la milele tangu kipindi kile mpaka mwisho. Kwa hiyo watu wamepigwa chapa ya mnyama na wameipokea chapa ya mnyama pasipo kujua. Na wengine kwa sababu ya uzembe hawana muda wa kusoma maandiko, wamepuuzia neno la Bwana, wanaona wanapenda dunia, yani kwa kimsingi wanapenda dunia, hawataki Yesu arudi. Ukisimama kukemea dhambi unaonekana ni wewe sio mwana matengenezo, umeasi, unapewa majina mengi mengi sana. Sasa hali hiyo inapelekea watu hawa kuwa tayari kupigwa chapa ya mnyama. Tunaifahamu vizuri chapa ya mnyama ni kukubali sheria ya Jumapili. Kwa undani wake tutazunguka maana zake zote, lakini tutarudi hapo, kukubali sheria ya Jumapili au kumkubali shetani kwa ujumla wake. Sasa kwa kupokea sanamu ya mnyama tunapoteza uwezo wa kuweza kupinga mapotovu ya shetani mengine. Yaani kosa moja huwa linatengeneza kosa lingine. Sasa kuna watu wengine wanadhani kwamba sheria ya Jumapili itakuja kutangazwa hapo mbele kwamba wote tushurutishwe tusali siku ya Jumapili. Wanajua kwamba Waadventista wa Sabato pia itakuwa hilo ni jaribu letu. Hapana. Sisi itakapotangazwa sheria ya Jumapili, mlango wa rehema unafungwa kwa kanisa la Mungu. Na wale ambao wameuishi ujumbe wa malaika watatu kama ulivyo, ndio ambao watafuzu na kupewa mvua ya masika. Na wao ndio watakaohubiri sasa kwa wale ambao walibaki huko nje, kuendelea kuwaambia kwamba watoke kwenye habari ya Jumapili waachane nayo. Kwa hiyo wale waliokuwa nje sasa ambao hawakufungia mlango wa rehema, wao hiyo Jumapili ndio inakuwa mtihani kwao. Sisi jaribu kwetu ni sanamu ya mnyama ndani ya kanisa kuipinga. Kama huwezi kupinga mafundisho potovu ndani ya kanisa tunayopewa, tunapewa pewa tu mavitu maalama mengi tu yanaingizwa ndani ya kanisa, unaambiwa hamna shida, hamna shida, mvae hivi, mvae hivi. Sasa hivi muziki unavyoimbwa ndani ya kanisa watu wanacheza tu, wanacheza reggae, wana dance, vituko vingi vimeingizwa, tunavichekelea tu. Hey, hey, michango ya vitu vya ajabu ajabu vieleweki, sijui sikukuu, sijui zimeingizwa sasa hivi za happy birthday ndani ya kanisa, ambazo tunafahamu historia yake ni mbaya, zimewekwa na wachungaji wengine wanafundisha Valentine Day nzuri na masikukuu mengine ya kipagani yameingizwa ndani ya kanisa. Hayo ni masanamu ya mnyama, na wengine wamelipwa kwa ajili ya kulichafua kanisa, kuwavuruga watu kwa namna hiyo. Chukua muda usome maandiko, soma roho ya unabii, chunguza maandiko vizuri, alafu uone ukweli ni upi. Sasa nini cha kufanya ili uweze kuwa miongoni mwa masalia? Kwa sababu mpaka sasa kanisa la Mungu tayari lipo katika hali ya uasi, na ni bado ni kanisa la Mungu kama ilivyokuwa kwa Israeli kipindi kile. Kuna wachache ambao Yerusalemu, wale makuhani walivyoasi na walivyoongoza wengine katika uasi, kuna wachache waliobaki ikiwemo mitume wa Yesu waliendelea kumfuata Yesu kwa mafundisho yake. Hata sasa masalia wapo katika kanisa la Mungu hapo hapa Yerusalemu SDA, Lakini wao wataendelea kusimama kupinga sanamu ya mnyama na hawatopigwa chapa ya mnyama, watakuwa salama. Na wataendelea kuwafundisha wengine waweze kufanya matengenezo ya kweli. Mstari wa 12 kitabu cha Ufunuo 14 unatuambia sifa ya hawa ambao wataweza, sifa ya hawa ambao wataamua kuishi ujumbe huu wa malaika watatu, na hawa ambao watakuwa masalia. Sasa hao ndio masalia wenyewe. Sikiliza vizuri kwa kifupi hapa, sura ya 12, sura ya 14 mstari wa 12. Anasema hapa ndipo penye subira ya watakatifu, hao wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu. Narudia, hapa ndipo penye subira ya watakatifu, hao wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu. Ili uweze kufudhu, ili uweze kuwa salama, chapa ya mnyama, sanamu ya mnyama kuikimbia, sanamu ya mnyama kuikataa, sanamu ya mnyama, chapa ya mnyama itakavyokuja kupigwa, tuweze kuwa salama, tusiweze kupigwa muhuri na shetani, tuweze kuwa upande wa Mungu. Tunapaswa kurejelea katika amri za Mungu na imani ya Yesu. Amri za Mungu na imani ya Yesu. Amri za Mungu ni zote 10. Na katika zile amri 10 za Mungu kuna watu wanazini pasipo kujua, na kuna watu wanazinisha watu pasipo kujua. Wanavaa vinguo vifupi. Sasa hivi tunaona wanakwaya, mfano mzuri nazungumzia ndani tu ya kanisa rahisi, kwa urahisi kabisa. Nguo za wanakwaya wamevaa, haya zinawachora makalio yao vifupi. Nenda kaangalia katika shule zetu Adventista sasa hivi vinguo wanavyovalishwa shule nyingine, vinguo vifupi, vipo juu ya magoti, na wapo na boys huko. Ina maana unataka wao watu wafanye nini? Unawaletea uzinzi. Lakini sivyo tu, aliyevaa, Yesu alisema hata mtu kwa kumtamani huyo mtu ambaye yani mtu unaweza kuzini naye bila kufanya naye kitendo halisi. Kwa hiyo na yule ambaye amemsababishia mtu jaribu, naye anaingia katika dhambi hiyo. Kwa hiyo unakuta mtu labda mke wa mzee wa kanisa au mshiriki tu wa kawaida amekuja amevaa mavazi ambayo tayari kutoka kule nyuma mpaka kwenda kukaa siti ya mbele ameshazini na watu hata 10. Akitoka anaongeza 10 wengine 20. Lakini sivyo tu, amri ya pili, kuabudu sanamu. Watu wanajua kwa habari ya kuabudu sanamu ni hiyo ipo kwa Wakatoliki tu labda na Wahindu huko na Mabudha na wengine wengine. Kuabudu sanamu, unaposikia sanamu haishii pale. Hata kufanya jambo fulani kulipenda sana kuliko Mungu kuwa kwanza. Yaani jambo ambalo unalifanya sana kuliko Mungu. Yaani Mungu asipokuwa wa kwanza katika maisha yako, kitu fulani umekipa kipaumbele, hiyo ni sanamu yako. Kuna watu sanamu zao ni mipira. Leo hii wanaingia ndani ya kanisa, wanawaza saa 10 wakaangalia Simba na Yanga. Ni wazee wa kanisa wanaaminika, ni watu wa majengo wanaaminika, lakini wengine ni wachungaji. Wanakaa vigenge, wanawaza hey, saa 10 unashangaa watu hawarudi. Wapo wapi? Kurudi nyumbani unakuta wamewasha Azam TV au DSTV, wanaangalia mipira. Wanaangalia mipira. Hiyo ni sanamu. Kuangalia mpira kwa Wakristo ni kosa, lakini pia umeona haitoshi. Umeona siku ya ibada ya Mungu, siku ya Sabato, kuiacha hiyo kwa ajili ya utukufu wa Mungu, umtukuze Bwana, ujifunze neno la Mungu, ufanye na wewe kutaka kufanya siku ya Sabato, haitoshi. Unaamua kurudi nyumbani na kuangalia mpira. Kwa hiyo wewe sanamu ile ile imekuwa sanamu yako kwa sababu mpira umekuwa bora kuliko Mungu. Ndio hivyo, wengine fashion ndio, yani ndio kila kitu. Anaweza asitoe pesa za mchango kufanya hivyo, labda kununua vitabu, kugawa, kufanyaje. Kila fashion akitoa ni ya kwake. Kila fashion ikitoka ni ya kwake. Haimaanishi hatutakiwi kuvaa vizuri, kupendeza, kuwa nadhifu. Lakini kuna utaratibu ambao tumepewa na kuna namna ambayo tunapaswa Waadventista wa Sabato tuweze kuonekana. Au yeyote anayehitaji kwenda mbinguni anatakiwa kuwa vile ambavyo Mungu anataka awe. Ndio hivyo. Kwa amri za Mungu zina upana wake. Wengine sasa tunafahamu watu wengi wanasali siku ya Jumapili. Wapo ambao hawajui kuwa kusali siku ya Jumapili silo agizo la Biblia. Lakini wapo ambao tunasali siku ya Jumamosi, au tunatunza amri ya 4 siku ya amri ya Sabato, ya utunzaji wa Sabato, lakini tunaivunja Sabato tukiwa ndani ya kanisa. Nimezungumza habari ya uzinzi, nimezungumza habari ya amri ya pili na mengine mengi. Kwa hiyo kwa ujumla wake, ili uweze kuitwa masalia, kitu cha kwanza kutunza amri za Mungu zote 10 kama zilivyo, kwa kicho na kwa kupenda bila kushurutishwa. Kitu cha pili nasema hao wazishikao imani za wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu. Imani ya Yesu ni nini? Imani ya Yesu inatupeleka moja kwa moja Mpaka kwenye ushuhuda wa Yesu, ushuhuda wake mwenyewe, na kuwa na imani naye Yesu Kristo kuwa alikufa msalabani kwa ajili yetu na yeye ndo mwokozi wetu. Lakini pia anatupeleka mpaka kwenye roho ya unabii. Na tunapozungumzia roho ya unabii sio magombo ya Ellen G. White peke yake, bali roho ya unabii ni vitabu vyote ambavyo vinamshuhudia Yesu Kristo. Hiyo ndio roho ya unabii. Kwa hiyo kuanzia kitabu cha Mwanzo mpaka Ufunuo na Ellen G. White, vyote tunapaswa kuviamini kwa sababu hivyo vyote vinamshuhudia Yesu Kristo. Kwa hiyo ili na kwa kufanya haya ndiyo tunapata sifa ya kuwa masalia. Ujumbe wa malaika watatu ndio unaotutakasa. Unatutakasa, unatupeleka mpaka kwenye amri 10 za Mungu, kufanya kuzitunza vizuri, imani ya Yesu, kuamini vitabu vyote vizuri, kwa sababu hivyo vitu katika sura ya 10, katika mstari wa 12 vinaturejesha katika ujumbe wa malaika watatu wote vizuri. Na kwa kupitia hivyo tunatakasika na tunaandaliwa kwa ajili ya utukufu, kwa ajili ya ufalme unaokuja. Na kwa kuishi ujumbe wa malaika watatu tunawavuta wengine na tunapinga mafundisho yote ya shetani. Ujumbe wa malaika watatu una usumaku ambao unavuta watu waliopo unawafanya watu waliopo ndani ambao hawajajua vitu vizuri kufanana na Yesu kupitia yule ambaye anauishi, lakini pia unawavuta wale walio nje kutamani kufanana na Yesu. Kwa tukiishi ujumbe wa malaika watatu vizuri kuanzia ndani, huo unatupeleka na unatufanya tuweze kuwavuta watu wengine, na maisha yetu yanakuwa safi, tutamfurahisha Mungu na wanadamu. Ukiacha habari ya kukataliwa, kutukanwa, kuitwa wewe mwana matengenezo, kudhalilishwa na vitu vingine, hata na kufutwa na ushirika kabisa na mengine mengi yatakayofanyiwa, lakini tukiuishi ujumbe wa malaika watatu kama Bwana anavyotaka na kuyaishi yote ambayo yameandikwa katika vitabu vyake, hakika atakapokuja mara ya pili tutakuwa salama. Na kusihi ndugu, dada na kaka unayenisikiliza, tufanye uamuzi sasa kumcha Mungu na kumtukuza, kwa maana saa yake ya hukumu imekuja. Lakini tufanye matengenezo katika wakati mfupi uliobaki, tufanye matengenezo na Roho Mtakatifu atatusaidia. Kisha tukimbie kutoka Babeli, tukimbie kutoka kwenye mafundisho ya uongo. Tuliopo ndani ya kanisa la Waadventista wa Sabato, tuachane na sanamu za mnyama zote, lakini tulio nje tukimbie sanamu hizo na chapa ya mnyama, tujiunge na kanisa la Mungu, tupeleke ujumbe duniani kwa watu wengine ambao hawajawahi kusikia. Mungu atubariki. Taendelea kuombeana na kuombea ndugu uliopo popote ulipo unasikia sauti hii. Mungu azidi kukutunza, Mungu azidi kukulinda, akupe nguvu na ujasiri kusimama katika kweli, kwa sababu kitu kinachotutakasa ni ukweli peke yake. Yohana 17:17, uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Mungu akubariki katika jina la Yesu Kristo, amina.